Kwa jina mimi ni Padre Victor Missiaen, mshauri wa CPT kwa miaka mingi. Nimeingia Tanzania mwaka 68, kwa hiyo unaona mimi ni kijana wa zamani. Na wakati wa kupokea mwaliko kutoka TMCS nimeona kama zawadi kutoka kwa Mungu. Unajua, mimi nimeanza kazi, teknolojia yangu ilikuwa teknolojia ya kalamu, tuliandika. Sasa ninaelewa tunaingia karne tofauti ya kisasa, na mimi nimeona uwezo wa CPT kupita TMCS kuwasaidia vijana wetu kupokea mawazo yetu, mafundisho yetu, elimu yetu, wataalamu wanaojitahidi kujenga taifa, wanaojaribu kujenga msingi ya maadili kati ya watu. Mimi ni mwaliko wa TMCS, nimefurahi mno. Nimeona hapa kuna njia ya kuwafikishia vijana wengi sana kupokea wito ya utume wa wasomi. Utume maana yake kutumia vipaji vyetu kwa kujenga ufalme wa Mungu, kujenga maadili, kujenga upendo. Na nchi yetu tunahitaji msingi ya kuweza kuishi vizuri pamoja. Kwa hiyo wazo, sisi tunajaribu kufundisha watu kupokea wito ya kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mwaliko wa TMCS kushiriki nao na kutumia metodolojia ya kisasa na kuhakikisha kwamba tutafika kwa vijana na tutawasaidia kujenga maadili na upendo, kwa sababu mimi naona ni zawadi ya Mungu kwa sisi CPT kuweza kuwasaidia vijana. Mimi nafurahi mno kupokea, na viongozi wetu wote pamoja tutajitahidi kuwashirikisha mawazo yetu. Mwaka huu tumeishi kama CPT kama miaka 40. Kwa hiyo ni kama kipindi, kama hatua nyingine tunaanza tena. Kwa njia ya TV tutawafundisha. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi hiyo. Tutajitahidi kuwashirikisha vijana wetu, na ninaomba vijana wetu kupokea mafundisho yetu kwa kujenga maisha yao na kujenga future ya vijana. Vijana hawana maisha rahisi, lakini kama tunawasaidia kujijenga watafaulu, tuna hakika. Vipaji wamepewa, kama tunawajenga watafaulu katika maisha, na itakuwa matunda mazuri mno. Na kwa CPT tutawapokea vijana hawa baada ya kumaliza masomo, tutawapokea kama wanachama wanaojenga pamoja nasi. Ninawakaribisha sana, ninaahidi tutakuwa pamoja, tutaenda pamoja. Asante sana kwa kutualika, tutajitahidi. Asante.